Kwa hiyo leo tumealika watendaji kutoka katika wizara mbalimbali wanazohusiana. Tuko nao hapa karibu participant 40 tuko nao na tayari wametoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali ya uanzishaji wa kozi za muda mrefu, lakini pia uanzishaji wa kozi za muda mfupi katika masuala ya uhandisi. Kikubwa kwa hapa nyumbani tuchukulie hii kama ni fursa kwa watendaji wetu, zaidi kwa watendaji wa serikali. Hizi ni fursa ambazo tunazitegemea pengine kwa mwakani au kwa mwaka wa 4 unaofuata, basi itakuwa ni miongoni mwa kozi ambazo zitatolewa. Kwa hiyo tuendelee kuifuatilia IITM Zanzibar, lakini pia na fursa ambazo zinatolewa kila leo ili kuweza kujua baadaye ni maeneo gani kama watendaji tunaweza kujiongeza kupitia IITM Zanzibar. Asante.
It's very nice that we have some excellent participation from the ministry, several engineers in the audience, and we hope they will be able to tell us what are required skills that we can help develop here in Zanzibar. So that's the idea of this event, and we are very, very happy that this event is well attended and hope it is fruitful and something worthwhile comes out for this island and the country.
Ninachowaomba Wazanzibari kwamba tusiziache hizi fursa. Leo ni siku pekee tumeshiriki na tumeona hizo kozi ambazo wanazozitoa na nahisi kwamba zitaleta manufaa sana kwa nchi yetu.
Kwa namna gani tunaweza tukafaidika na workshop hii ya leo? Ni kwa namna gani tunaweza tukatoa fursa kwa watu wetu ambao tumeshawaajiri kuweza ku-upgrade level zao. Na tunafahamu kwamba mtu akishakuwa engaged na serikali, muda wa kukaa miaka 3, 4, 5 darasani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kupitia hizi short courses za wiki 2, mwezi mmoja, miezi 8, miezi 6 hadi miezi 3 itatusaidia kwa namna moja kuweza ku upgrade level zao na utaalamu wao kwa haraka sana.